Matukio ya motomoto, trending habari na kila kitu cha motomoto kutoka vipande vyote, subscribe hapa.
Haya, vita ya Juma Lokole na Malaika Cute ex mke wa kwake Ricardo Momo ambaye ni dad kaka wa Diamond Platnumz imekuwa ya moto, niseme hivyo, maana mambo yamekuwa mengi sana na wanavuana nguo. Of course nimekusogezea story ya post ambaye ameishare Malaika Cute akimtukana Juma Lokole na kudai hana tofauti na Dada Skitu. Sasa sijui Dada Skitu ni nani bana, mambo ni mengi sana. Lakini pia Juma Lokole baada ya kuona chamba alilopewa na Malaika Cute, naye pia ameshindwa kuvumilia na akamjibu kwa Insta story yake akiandika ujumbe kwa kusema ndiyo, we ni mara ya kweli. Akaweka emoji za kucheka kisha akaendelea kusema aliyekuambia na yeye alikucheka kuwa makalio yako yana mabonde mabonde, tako kubwa, miguu miembamba. Sasa anamchamba Malaika Cute akimwambia wanaomdanganya yeye mzuri wanamvuruga, kwa sababu kweli ni kwamba ana makalio makubwa alafu miguu miembamba, na mbaya zaidi makalio yana mabonde mabonde. Hajaishia hapo, Juma Lokole akaongeza ujumbe akisema kwani wewe si malaya tena mara ya kweli kweli, nani asiyekujua wewe, unaroga mpaka wanaume za watu. Anamwanika, anadai ni huwa anaroga waume za watu ili wampate. Na anaendelea pia kwa kusema haya, maraya mwenye makalio yenye mabonde mabonde, miguu midogo kama jokeli, una lipi la kusema? Ameweza kumchamba kinamna hiyo Malaika Cute akidai kwamba hambabaishi kwa lolote lile kwa sababu anamjua in and out, amekubuhu kwa kuiba waume za watu na kuwaroga ili wampende. Kama msiofahamu, hapo nyuma Malaika alikuwa kwenye bifu zito sana baada ya kudaiwa kuingia kwenye mahusiano na Msizwa ambaye alikuwa mume wa Esma Platnumz, na Esma aliwahi kuwafuma hapa na pale, na kilichomkera zaidi Esma kwa sababu pia alifahamu huyu huyu Malaika alitaka kutoka pia na Diamond Platnumz, licha ya kujua kwamba yeye Diamond ni mdogo wa kaka yake ambaye ni Ricardo Momo na yeye ni mumewe. So Ricardo Momo akashindwa vitu vingi sana kwa Malaika, na mambo kama haya ndiyo yanazidi kusababisha utata. Inakuwaje na itakuwaje sijui kwa sasa, lakini nikijua nitarejea nikujuze ili kwa pamoja tujue. Sasa ili uyajue yote, baki hapa kwa kusubscribe, like, comment, usiache pia kushare. Kwa sasa nikutakie siku njema. Kwa heri.